Sasa leo dirisha linafungwa la ligi kuu ya England. Kwa hiyo tunaona sajili mbalimbali zimefanywa. Tumeona kwa mfano kama kuna timu ambazo top 6 ambazo wanavyojiimarisha, Man City ambayo msimu uliopita alikuwa ndio bingwa sana sana mwenyewe, Liverpool, Spurs, Manchester United, Arsenal pamoja na Chelsea. Ukiangalia kwa namna moja au nyingine, usajili ambao umefanywa kwa sasa hivi hasa kwa hizi timu kubwa ambazo ziko top 6 kama Spurs. Spurs ukiangalia aina ya usajili waliofanya, unaona kabisa kuna kitu msimu huu wanakihitaji, maana msimu uliopita unaona kabisa kwa kuna mapungufu zaidi. Walikuwa wanamtegemea mchezaji mmoja hasa sana Harry Kane, lakini unaona trip hiyo wamemsajili yule Ndombele wa Lyon, na hapa siku ya leo hii deadline kuna nasikia wamefikia makubaliano mazuri yeye pamoja na Paul Dybala wa Juve kwa paundi milioni 70, na vile vile kuna mchezaji anatoka I mean Real Betis, jina simkumbuki kidogo, lakini unaona kabisa Spurs wamejiimarisha kuja kwa Manchester United, Harry Maguire wamemsajili, Wan Bissaka, Darren James, unaona kabisa kuna competition msimu huu. Kuja kwa upande wa pili kwa Arsenal na kwenyewe unaona aina za sajili ambazo wanazofanya, nasikia wanamtaka Coutinho tena kwa mkopo leo tena nasikia wanafikia katika hatua nzuri ya kumalizana na David Luiz yule beki wa Chelsea. Man City nayo ukiangalia kwa namna moja au nyingine wamesajili Rodriguez, yule Rodrigo I mean ya kiungo namba 6 ambaye ndo mlisi wa Fernandinho aliyetoka I mean Atletico Madrid, na vile vile ukimwangalia leo jana I mean wamefanya exchange ya deal, wameswap deal kati ya Danilo ameenda Juventus pamoja na yule fullback wa Juve aitwa Joao Cancelo ambaye anakuja Man City. Na vile ukiangalia upande wa Liverpool, watu wengi wana blame kwa nini Liverpool afanye sajili. Ukimwangalia Liverpool kwa namna moja au nyingine ana sajili zake, wachezaji wengi msimu uliopita walikuwa majeruhi, lakini kwa sasa hivi umeona wamerecover kina Naby Keita, kina Adam Lallana, kina Oxlade Chamberlain, wakina Joe Gomez, hao wote wamekuja, na kama bahati nzuri Mwenyezi Mungu akawasaidia wasipopata injury msimu huu, na hisi watakuwa watafanya vizuri. Ndio maana unaona kabisa Klopp yeye afanye usajili, kwa hiyo anaamini ana squad depth kubwa.
Na nafasi timu gani ambayo unaipa nafasi sasa katika kuelekea msimu huu mpya?
I mean kuwa bingwa au
Kwa bingwa.
bingwa unaweza kusema ni mapema mno, lakini naona bado Man City anaweza ka deserve tena, maana ukimwangalia bado ana consistency nzuri kwa namna moja au nyingine, aina ya usajili aliofanya na kocha aliyokuwa naye Pep Guardiola, bado mimi nawapa nafasi hiyo. Title contender mimi nahisi ni wawili tu, Liverpool pamoja na Man City.
Na top 4 yako?
Top 4 yangu nampa moja yangu, japo siwezi sema sio na unavyopanga hivi ndio the way itakavyokuwa, wataumia watakuwa bingwa au watakuwa nani. Na moja yangu mimi nampa Man City. Man City kwa ajili ya aina usajili aliofanya, the way alivyo, pamoja na kocha wao na squad depth yao kubwa, ndio walichokifanya. Na namba mbili yangu nawapa Liverpool. Ukiangalia Liverpool kwa namna moja au nyingine bado wana consistency ile ile kuchagiza wenyewe ni mabingwa wa UEFA na kujaribu kuangalia sajili zao mpya ambazo walizozifanya. I mean wachezaji wao waliorudi walaoma kutoka kwenye majeruhi watakuja kuongeza kitu ambao katika mfumo wa Jurgen Klopp wa pressing, wachezaji wote ambao wana adapt yao. Kwa hiyo na hapa nafasi yangu, nafasi ya pili, nafasi ya tatu na hapa Spurs. Ukiangalia Spurs mwaka jana ilikuwa kama ni surprise package walivyokuwa wanacheza mpaka na hatua waliofikia, wamefika finali, wamecheza na Liverpool kuna klabu bingwa ya Ulaya, na pale pale walipoishia Mauricio Pochettino ameamua afanye usajili mwingine kukiongeza kikosi chake, maana kulikuwa kuna mapungufu baadhi na baadhi. Hata bosi wao Daniel Levy amemsupport, kwa hiyo amempa mzigo wa kutosha, amefanya sajili. Kwa hiyo msimu huu yupo naye kwenye top 4, na yeye vile vile anaweza akawa title contender. Namba 4 yangu kwa namna moja au nyingine na hapa Arsenal. Arsenal wanaonekana kidogo trip hiyo wamejidhatiti, ukiona hata transfer sign zao wanazofanya wako vizuri, kwa hiyo kidogo wataleta competition.
Arsenal kuweza kuingia kwenye top 4 na kuleta hata kuchallenge hizi timu ambazo tatu za juu, hawa majanti.